Yaliingia baada ya utengenezaji wa barabara, kwanza mitaro bado haijapata kuchimbwa ya maji yakatafuta sehemu ya kuendea, na halafu vile vile fusi limefika ndani ya nyumba, kwa hiyo maji hayana jinsi ya zaidi ya kweni kuingia kwenye nyumba. Kwa hiyo nikachukua hatua moja kwa moja, nikatafuta wanaohusika ni serikali, na serikali nashukuru wakanifuata vizuri, wakachukua hatua ya mwanzo mpaka tumefikia hatua hii ya leo. Kwa kweli serikali tunaishukuru sana kwa kujali wananchi wake.
Naam, kweli tumepata maafa na maafa yamesababishwa sababu ya njia. Maji yanaingia kwenye majumba yetu na maji tunayaona, na twashukuru tumempigia simu sheha, na sheha amempigia simu asubuhi mapema, amemwambia bi sheha, itabidi uje kwanza, maana nyumbani naona hali si shwari. Mimi mwenyewe nilikuwa sipo, mmetuma message tu na mke wangu njoo angalie maji ndani, nimekuja kufika ndani nimeyaona. Nikampigia simu Dati, naambia Dati njoo kwanza uje uangalie hali ilivyo. Kaja, alipokuja anambia subiri nimpigie mwenzangu, nampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akaniambia atampigia na wengine na wengine. Tunashukuru wamefika kwa haraka na wamefika kwa wakati, tatizo shaliona.
Kwa hiyo barabara ilipopita, kwa kweli kuna majumba mengi tu yanaathirika, lakini kutokana na mvua hizi zishazoanza, kuna majumba saa hizi maji yako ndani. Lakini twaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wake kwa kujali wananchi, kwa sababu baada tu mimi asubuhi kupiga simu, baada ya kupiga simu kampigia mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya kapiga mdhamini, na kwa kweli kamati ya ulinzi na usalama tayari wote wamefika na kuwafariji wananchi, angalo kwa mazungumzo ya mazuri ya kufarijika, na wananchi kweli wamepata moyo kama kwa kweli serikali inawajali na wathamini.
Serikali imekuja sasa na ujenzi wa barabara hizi. Naamini kama si eneo hili, yako maeneo mengine tutapata changamoto kama hizi. Kwa sasa serikali itakuja kuchukua hatua za dharura kwenye maeneo haya ambayo nyumba tumeziona tayari zimeshapata athari, kuendelea tuhakikishe kama tunakaa katika sehemu ambayo ipo salama. Na kwa sasa hivi hizo hatua za dharura ambazo zitachukuliwa na serikali ili tuone, na sisi tutakuja, sio kwa maana tumekuja leo tu kuja kuwaona hivi sasa hivi, lakini tutaendelea kuja kuona, na pale ambapo mnaishi kwa usalama hadi pale ambapo serikali itakuja kuchukua hatua za dharura za kuwalipa tathmini ili muweze kwenda kuendelea kukaa kuishi katika maeneo mengine ambayo tutakwenda kuendelea kujenga majumba yetu ya makazi ambayo tutaendelea kuishi na familia zetu. Mimi niwaombe wananchi tena waendelee kuwa wastahamilivu. Niwaombe sana tuendelee kuwa wastahamilivu. Lakini muone kama nyuma yenu serikali ipo. Muone hasa kama serikali nyuma yenu ipo. Na ndio maana tukaja tukachukua hatua za dharura.